Edwin Sifuna, usijali ati umetolewa kama Secretary General wa ODM. ODM ni chama imeisha bana. Wewe ndio ulikuwa umebeba hiyo chama. Usijali, that's a dead party. Umeona hata mwenye wamekureplace naye, mtu hata hajui kuongea. Na usijali, Nairobi senator ni wewe. Sisi tuko nyuma yako. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill wewe Sifuna uliongea sana kutetea vijana. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill ulikuwa kwa street unatetea vijana. Wakati wa kina Jalango walikuwa wana support mambo ya finance bill. We will not forget. Kwa hivyo usijali, wacha waende na ODM yao. ODM si kitu ya kulilia sahi. Chama imeisha, inaongozwa na mtu ni mzee. Eh? Wana believe tu wazee wenye wamechoka inafaa wakuwe nyumbani wakiangalia wajukuu ati ndio lazima waongoze. Wacha wakwende na hiyo party yao, hiyo imeisha bure kabisa. Kwa hivyo Edwin Sifuna, relax. Si lazima ukuwe secretary general kwa hiyo chama useless. Wewe tulia, tuko nyuma yako Edwin Sifuna, we are behind you. Wakwende kabisa na hiyo ODM yao useless.
Mamorio kama hawa akiachana na politics, akili yao inafanyanga kazi aje? Ama I mean, the level of thinking iko wapi? Hawa watu wajui venye politics, economy, life, kazi, health, hizi vitu zote zina work together. Bad politics, hakutakuwa na madawa wapi? Kwa hospitali. Bad politics, country itakuwa imejaa corruption. Bad politics, vitu hazitakuwa zinafanya kazi kwa nchi venye zinafaa. So ukiambia mtu achana na siasa, inakaa ukae chini ufikirie sana. Like you as a man, ni kama nikuje kwa nyumba yako nikuambie, we mzee, mzee, wachana na mambo ya kukua bwana kwa nyumba. Cheki huyu jamaa sijui anaitwa sijui movie clips. Think, think, usikuwe mjinga hivi.
Sifuna amefutwa kama Secretary General wa ODM. Oburu Odinga, Gladys Wanga, eh? Na hiyo timu ya Linda Ground nataka kuwauliza, kwani mlikuwa mnangoja baba akufe ndio mwanze kuvuruga vitu za baba? Hmm? Hii ni chama ya baba na baba Raila Amolo Odinga ndiye aliweka Sifuna kama Secretary General. Mnataka kutuambia ati mmefuta Sifuna kama Secretary General. Nyinyi mnafuta Sifuna kama nani? Oburu Odinga, kwani wewe uliua Raila? Ndio uchukue mali za Raila, uchukue vitu za Raila. Eh? Mtatuambia kama hii kifo ya Raila iliwafurahisha, kwa sababu tangu Raila akufe vitu Raila alikuwa anafanya siku hizi mnageuza tu hivi hivi. Raila alisema ya kwamba atasupport tuko kwa broad based government hadi 2027. Nyinyi kuingia after Raila kufa mkageuza ya kwamba eti ni two term. Hmm? Saa hii Raila aliacha chama na ODM, chama ya ODM na General Secretary ambaye ni Edwin Sifuna. Leo hii mmefuta Sifuna. Hmm? Na leo hii tena mmetangaza ya kwamba mmetoka Azimio. Kwani hii kifo ya Raila mlikuwa mnajua kifo ya Raila? Hmm? Mlikuwa mnajua kifo ya Raila? Saa hii Nairobi County mmechanganya watu, sijui mara sijui mmetoa Jalasa kuje ang'ang'anie kiti ya senator na Edwin Sifuna.
Waulize, waulize.
Kwani mnadhani Sifuna sio mtu? Hmm?
Wanadhani watu ni wajinga.
Mbona mnadharau Sifuna? Mbona mnadharau Sifuna? Na Sifuna baba alituacha na Sifuna. Mimi kama Raila Amolo Odinga hajafufuka leo aseme ya kwamba Edwin Sifuna, wewe nimekutoa kama Secretary General. Mimi kama Nyaneko 254 sitafuata hao wazee wenye wako na tumbo karai, wenye wanaenda kwa Ruto huko wanataka kupeleka kwa Ruto. Mimi sitaenda kwa Ruto, mimi nasema one term. Na Edwin Sifuna, mtu asikuuzie uoga. Penye utasema tuende ndio mimi penye nitaenda. Penye Babu Owino ako na penye Orengo ako, hapo ndio niko.
Kabisa, kabisa. One term.
Na kama mnataka kujua ya kwamba hii party ya ODM ni bure kabisa bila Waluhya.
Tunasema one term.
Wajaluo ni watu wadogo sana. Watu kidogo sana Wajaluo ndio wanakuanga kwa ODM na ni real. Watu wenye wanakuanga hapo na moyo wao Wajaluo ni kidogo sana. Waluhya walikuwa wanafuata baba na upendo na ukweli, lakini Wajaluo mnafuata baba shingo upande. Hata huyu Jalasi mwenye sasa anataka nini, anataka sasa ya Nairobi County. Jalasi, nyinyi ndio watu wa kwanza wenye walikimbia wakaenda kwa Ruto, hata kama Raila mwenyewe hakuwa amefika huko. Ama mnaona hatujui? Tunajua hizi vitu. Wacheni kutupima akili ati mnafuta Sifuna. Wanaume wakubwa wenye wako na makende mbili mbili na wanawake wanatoka wanaenda huko huko Mombasa vacation, alafu wanaita press meet, press conference eti wanasema ati wamefuta Sifuna. Kama nani? Mnafuta Sifuna kama nani? Mimi najua Sifuna ndio general secretary wa ODM. Na kama Raila ndiye hajaniambia Sifuna ametolewa, mimi nitazidi kujua ya kwamba Sifuna ndio secretary general. Na hakuna mwenye anaweza change hiyo.
The ouster of Edwin Sifuna from ODM. It is with humble acceptance of God's will that we regret To announce the departure of Sifuna from ODM Secretary General post. And today is the day we celebrate the final death of the party called ODM. Let me substantiate my claims, Mr. Speaker, because I don't just hijack points from the air. ODM had one unifying factor called Raila Amolo Odinga. Yes. The reason why all of us supported ODM is because of one man called Raila Amolo Odinga, the son of Adonijah. After the exit of Raila, the only person who was preserving the ideals of ODM was Edwin Watenya Sifuna. I do not support him because we come from the same ward. I support him because he stands for the ideals that can ensure a country that is good for both in government and out of government. We do not want anybody to suffer just because you are in or outside government. We want every Kenyan to get an opportunity to thrive in their life. And Sifuna has been standing for those ideals. Tukikumbuka finance bill maandamano, one senator who stood between a gun and the young people who are being butchered was Edwin Watenya Sifuna. And because people cannot fight logic with superior logic, they resolve to use violence. And the most form of violence depicted upon Sifuna today is to eject him from being a Secretary General of the party. And let me tell you further why the party of ODM is now waiting, is lying in state. How will they negotiate with William Ruto? For you to negotiate, and this thing Raila understood it very well, you have to be a threat to the system. Raila alikuwa anaenda DCI kuona Matiang'i, wakatuma junior DCI officer kuja kusema, "You will not get into this office." Raila akasema, "This is a public office. Do you want me to order these people to get inside here?" Because Raila understood he could order people who don't even know him to do what he wants. That's a threat. Without ODM, without Sifuna in ODM, there is no element of threat in ODM. Raila understood that for the system to listen, you have to cause chaos, step on the economic lifeline of the country. Na alikuwa anajua how to do it. Anasema tu Tuesday. Watu wakisikia Tuesday damu inachemuka. Wanabiashara huko Mombasa, malori hazitoki. Wale walikuwa wanataka
Mi nataka ODM wa expel Sifuna na Babu Owino, waambie nyi tokeni kwa hii chama mtu wangu, unaona? Yani mi napenda zogo kama hizo, yani kukuwe na kivumbi, unaona? Expel Sifuna, expel Babu Owino. Uone hiyo chama itabaki ni chama ya kina nani, alafu acha siwe hivyo. Kasmuel ana lecture nini Sifuna? Kasmuel una lecture Sifuna bwana? Bwana. Wacha sasa kiumane jo. Expel Edwin Sifuna.
Edwin Sifuna, former Secretary General ya the dying ODM party, unafungua chama yako lini? Ama unaenda chama gani tukufuate? We need to know because we know you're the only leader in this country mwenye akona balls, mabolingo ya kustand up to the president. Unaenda wapi? Pia Babu Owino. Babu Owino bwana, we know you're next. Muna form coalition nini? Eh? As in, we need to know what's happening bwana. Things are boiling nicely. Things are boiling very nicely. Wacha wabaki na hiyo party yao. We know ODM is dying. It's dying a natural death the way the president wants, and it's absolutely fine. Si hatujali. Wachana nao leader wazee, wacha wakufe na hiyo chama yao by the way, and they are going to learn a very important lesson, and the president is going to ensure that ODM imekufa kabisa.
Panyi wasee, Sifuna, Babu, Winnie Odinga, nini nyo, mnafanya nini? Can you form a party that young people can stand behind bana? People who stand for something out there bana. Kwani so we are going to be led by these old people out 24/7? Wameshindwa kuendesha country in the right direction for all these very many years. When tutakaa tu chini hapo tukipelekwa in the wrong direction and we can never take charge of leadership. Hebu muombe mnafanya nini next? What is your next move? We can no longer let leadership in this country be controlled by people who are just wanashughulikia tu matumbo zao, shughulikia matumbo zetu. What is the next move, Bwana Sifuna? We need to know.
Sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu. Nimepewa mantle yangu Apostle Nebukadneza akitokea huko, mi kazi yangu ni kuinua mantle yangu.
Hotter than the rest.